Huruma zako zikasimame na kanisa lako. Asante kwa sababu e Bwana unatenda zaidi ya kutenda katika wewe unayetutia nguvu. Kila msiba ulioko ndani ya watoto wa kanisa hili Bwana ukautibu kwa ajili ya jina lako na kwa ajili ya damu yako. Ninakubariki Mungu wetu katika jina la Yesu, wote tuseme amen. Basi tunaendelea na somo letu, na Mungu wetu amekuwa mwema na mwaminifu sana. Tumekuwa na somo zuri, na mimi ninakuandaa bado kwa ajili ya urejesho. Amina. Ndicho nachokifanya, na hatujaanza maombi bado ya kurejesha, lakini kabla ya kurejesha lazima uandaliwe na ukae sawa. Amina jamani. Ukishakaa sawa, basi maombi kwako yatakuwa mepesi. Nimekuwa nikifundisha somo linalohusu kuingia kwenye msimu mpya wa kurejeshwa kwa haki zetu, na ndiyo thimu tunayotembea nayo kwenye kongamano la mwaka huu wa mwezi wa 8. Na nimefundisha mambo mengi sana, lakini mahali ambapo natamani uandike, nitaendelea na kichwa kile kile kinachoitwa mambo ya kushughulikia ili kuingia msimu wa urejesho wa haki zetu. Mambo ya kushughulikia ili kuingia kwenye msimu wa urejesho wa haki zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na siku mbili zilizopita nilifundisha jambo la kwanza. Na lile jambo la kwanza nilisema ili uweze kuingia kwenye msimu wa urejesho wa haki zetu, nikasema shughulika kuongeza mamlaka yako ya kiroho. Shughulika kuongeza mamlaka yako ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na nimefundisha kwa siku mbili kwa habari ya umuhimu wa kuongeza mamlaka yako ya kiroho wakati unapoingia kwenye msimu mpya. Na sababu kubwa ni kwamba msimu mpya umejaa upinzani wa kutosha, na msimu mpya una wafalme na mamlaka ambao lazima uwashinde. Na ili uwashinde lazima mamlaka yako iwe kubwa na iongezeke. Na tuliomba, na jana nilikufundisha kwa habari ya mambo matano ya muhimu ya kujua au ya kupambana nayo ili mamlaka yako iongezeke. Sema amina kama unanielewa. Na nilizungumza nikasema wekeza sana kujua ukubwa wa mamlaka uliopewa. Wekeza sana kujua chanzo cha mamlaka ulizopewa. Nikasema wekeza sana kujua uwezo wa mamlaka ulionayo. Niliyafundisha sana jana hayo na nikakuelekeza vizuri, na nikakwambia wekeza sana kujua vibebeo vya mamlaka ambazo Mungu amekupa, na nikavitaja nikasema tafuta kujua damu ya Yesu, tafuta kujua jina la Yesu, tafuta kujua nguvu iliyoko ndani ya neno la Mungu, tafuta kujua nguvu iliyoko ndani ya moto wa Roho Mtakatifu. Hivyo ni baadhi ya vibebeo vya nguvu na mamlaka ya Mungu tunavyovitumia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sitaki kubaki huko. Leo nataka twende kwenye jambo la pili la kushughulikia ili tuingie msimu wa urejesho wa haki zetu. Jambo la pili. Jambo la kwanza nimeongea ni kuongeza nini? Kiwango cha mamlaka. Sawa sawa, eh? Unajua mimi ni mwalimu, kabla ya kuwa mchungaji nilikuwa mwalimu, sawa sawa, eh? Kwa miaka ya kutosha. Kwa hiyo msisitizo wangu pia wanafunzi waelewe. Amina. Kwa hiyo naenda na wewe kabisa kwa makini, usije ukasahau. Jambo la kwanza, shughulika kuongeza mamlaka. Sawa sawa, eh? Na tukaongea mambo mengi huko ndani ya mamlaka ambayo uliyaelewa kwa siku mbili. Leo naongeza jambo la pili la kushughulika nalo kama kanisa ili tuweze kuingia kwenye msimu mpya ambao utarejesha haki zetu. Jambo la pili, andika: kujifunza kanuni za kibiblia. Kujifunza kanuni za kibiblia za kupigana vita ya kiroho. Kujifunza kanuni za kibiblia za kupigana vita ya kiroho. Vita ya kiroho. Hilo ni jambo la pili na la msingi sana ambalo nataka nikufundishe ulielewe vizuri.
Ili uweze kuingia kwenye msimu mpya na majira mapya ambayo yatarejesha kila ulichonacho, ni lazima ujifunze kanuni za kibiblia za kupigana vita ya kiroho. Sema amina kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hili kongamano lina sehemu mbili, na hii theme au kauli mbiu tunayoenda nayo ina sehemu mbili. Kwanza ni kauli mbiu ya urejesho. Sawa sawa, eh? Sasa kokote ambako watu wanazungumzia habari ya urejesho, vita ni lazima. Kwa sababu unarejesha nini? Maanake unarejesha ambacho kimetekwa, unarejeshwa ambacho umenyang'anywa, unarejeshwa ambacho umedhulumiwa. Sasa ili urejeshewe, lazima ujifunze vita ya kupigana na adui aliyekunyang'anya, aliyekudhulumu au aliyekukandamiza mpaka aachilie vya kwako, alafu virejee kwako. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaona kabla hatujaanza maombi ya kurejesha na kuanza, tutaanza siku zinazokuja hapo, patabadilika tu hapa, bado tunajenga stamina. Kabla ya kufika kwenye maombi ya kurejesha, lazima ujue unajiandaa.
Yes.
Na nani? Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 18, wa 17 na wa 10. Nataka upate hiyo kitabu chetu cha Kutoka sura yetu ya 13, alafu ule mstari wetu wa 17 na ule mstari wa 18. Mstari wa 17 na wa 18. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu chetu cha Kutoka ile sura ya 13, umefika pale mstari wa 17 na wa 18. Unajua mimi natamani uelewe. Natamani uelewe. Biblia inasema ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ni ya karibu. Nataka uone hicho kitu, maana Mungu alisema wasije wakagairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri. Hebu fuatisha maneno haya, sema maana Mungu alisema wasije wakagairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri. Lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha. Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka uanze kuona kuna kitu, kuna ufunuo umeingia hapa. Unajua haya ni maandalizi ya watu wanaoingia kwenye urithi wao. Lakini jambo la kwanza tunaona Mungu aliwafundisha sana hawa jamaa kuhusu mamlaka. Lakini jambo la pili tunaona Mungu anawafundisha kuhusu vita. Vita. Sasa hapa Biblia inasema Baada ya Farao kuachia wana wa Israeli, wanatoka Misri, wanaelekea wapi? Wanaelekea Kanaani, kwenye nchi ya maziwa na asali, kwenye nchi iliyojaa haki zao. Ghafla Mungu akaona hawa watu nisiwapitishe njia fupi. Na wanatheolojia wanasema hii njia ambayo Mungu anaizungumza hapa ilikuwa inawachukua siku 3 wanaingia Kanaani. Siku 3 tu. Ukitoka pale kwenye bahari ya Shamu, walipoivuka tu ile bahari ya Shamu, ilikuwa ni siku 3 wanaingia Kanaani, nchi ya maziwa na asali. Lakini Mungu anasema akaona nisiwapitishe hii njia fupi. Na kwa nini? Logic imejengwa pale, sababu imejengwa pale, kwa sababu Mungu alisema ni kweli hawa watu wamekuwa kwenye mkandamizo kwa muda mrefu na hawajajifunza vita. Kwa hiyo japo hii njia ni fupi ya kuingia kwenye urithi wao, lakini hapo katikati vita yake ni kali, mapambano ni makali. Kwa hiyo Mungu akasema wakipita kabla hawajajifunza vita ya kurejesha vya kwao, wanaweza wakakata tamaa, mapambano yanaweza yakawa magumu sana mpaka wakarudi Misri. Kwa hiyo Mungu akasema ngoja niwazungushe njia ya jangwani, njia ya bara. Maana yake wakati anawazungusha njia ya jangwani, sio tu kwa sababu ameamua kurefusha ile safari, vile vile anawafundisha kanuni za kupigana vita za kiroho. Sema amina kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye safari ya kuelekea kurithi haki zako na baraka zako, kuna vita kubwa ya kupigana na sio kawaida. Leo nilikuwa naongea na mchungaji wetu kiongozi pale ofisini, nikamwambia tunaangalia watu waliookoka wengi mafanikio yao yamekandamizwa, sio kwa sababu hawana haki za msingi, kwa sababu hawajui kupigana ile vita ya kiroho mpaka wafikie sehemu ambayo watastawi pasipo kizuizi. Sema amina. Kwa hiyo Mungu alijenga hoja ya msingi. Siku moja mimi nilikuwa nimekaa, mimi napenda kutulia sana na nguvu yangu iko kwenye kutulia. Naweza nikatulia siku kadhaa na Mungu anasema na mimi mambo mengi sana. Moja ya kitu Mungu alinifundisha akaniambia, kadri utakavyojifunza kuwa hodari wa kiroho na kujua kupigana vita ya kiroho, ndivyo utakavyowaisha kufanikiwa kwako. Unajua sikuelewa ile sentence. Baadaye nikaletwa kwenye huu mstari nikaelewa. Hawa jamaa wangekuwa wameiva eneo la vita ya kiroho, wangetumia siku 3 tu kuingia Kanaani na wangekula nchi ya maziwa na asali. Lakini kwa sababu hawajaiva kwenye vita ya kiroho, ilibidi wazungushwe zaidi ya miaka 40 wanajifunza kanuni za vita za kiroho, ndipo wakafika sehemu wakaingia Kanaani yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa mimi sitaki uzunguke, ndio maana nakufundisha kanuni za vita za kiroho. Sema amina. Na ukiiva eneo hilo, nakwambia haitachukua muda, Kanaani yako inarejea. Yesu asifiwe. Kwa tunaona vita ya kiroho ni ya muhimu sana kama umejipanga kurejesha haki yako. Na siku zote tunapofika kwenye kurejesha haki huwa ni mapambano. Ongeza kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 6. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 6. Na kama una Biblia yako kimbia pale, wakati ninasoma uwe unaona. Yoshua sura ya kwanza na mstari wetu ule wa 6. Hapa nilishangaa sana. Nilishangaa sana. Yoshua sura ya kwanza. Alafu peleka jicho lako kwenye ule mstari wa 6. Ngoja mimi nikusomee. Biblia inasema, ule mstari wa 6 inasema, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Hii sentensi ilinisumbua, na wakati naitafakari kanisumbua sana. Ukisoma vitabu vilivyotangulia ikiwemo nyaraka za Musa wakati akiwa hai, Mungu alitembea na wana wa Israeli popote walipokuwa wanakwama, wakikosa maji anawapa, wakihitaji nyama anawapa, wakihitaji chakula anawapa. Lakini Walipofika wakati wa kurithi baraka zao, walipofika wakati wa kurejesha haki zao, Mungu anaongea sentensi kama hii. Anamwambia Yoshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Alafu Mungu anajiweka pembeni, anamwambia Yoshua, maana ni wewe Yoshua utakayewarithisha watu hawa nchi hiyo. Kwa lugha nyingine, Mungu anamwambia uhodari wako na ushujaa wako wa kupigana vita ya kiroho ndio utakaoleta mafanikio ya watu hawa kurithi yale wanaoyatafuta. Unanielewa mpaka hapo? Na mimi nakueleza hata wewe hapo, ni kweli tutakutamkia matamko mengi, lakini ule uhodari wako na ushujaa wako wa kuipigana vita ya kiroho ipasavyo ndio itakayofungua milango ya urejesho wa kila unachokihitaji kutoka kwa Bwana. Sema amina kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana vile vile andika Efeso 6 mstari wa 10. Paulo anazungumza na kanisa la Waefeso na anawaeleza habari ile ile. Na mimi leo nataka nikufundishe kanuni hizo. Lakini kabla ya hapo nataka nikuweke sawa. Kitabu cha Waefeso ile sura ya 6 na mstari wa 10. Paulo anasemaje? Anawaambia Waefeso anapohitimisha nyaraka yake. Anawaambia hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Nasikia huo wosia? Hodari, maana anajua uhodari ule ndio utakaoleta kila kitu tunachokihitaji. Uhodari huo ndio utakaokupa kila kitu unachokililia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka kuwa mahodari katika Bwana? Amen. Na wiki hii utakuwa hodari. Mambo yale ya kulialia, mambo ya kukata tamaa hamna. Tunataka tutengeneze makamanda wa Yesu, sema amina, ambao wakionana na jambo lolote maandiko yanapita kichwani zaidi ya 1000 na wanajiona wao ni hodari na wanashughulika na tatizo. Sema amina. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Waefeso wasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Anawaeleza. Sasa leo nataka nikufundishe kwa habari ya kanuni za kibiblia zitakazokusaidia upigane vita ya nini? Ya kiroho vizuri. Lakini kabla sijafika huko, ngoja nikupe mambo ya kujua juu ya vita za kiroho. Mambo ya kujua juu ya vita ya kiroho. Mambo ya kujua. Nataka uyajue haya mambo kwanza, alafu ndo tutaenda kwenye zile kanuni. Ni muhimu sana ukaelewa. Hapo ndipo ushindi wetu ulipo. Na haya mambo yote nitakayoyaongea hapa yako kama mambo matano, yanatoka kwenye maandiko yafuatayo. Yaandike kabisa haya maandiko. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na wa 4. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na wa 4. Alafu andika na Waefeso 6 mstari wa 12 hadi wa 17. Hapa kwa kweli Paulo alizungumza vizuri vita ya kiroho. Na mimi nataka uelewe mambo ya kujua juu ya vita ya kiroho. Wakorinto wa pili sura ya 10. Usichoke kusoma maandiko. Hii ni semina. Na mimi msisitizo wangu uelewe. Korinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na wa 4. Usichoke kusoma maandiko. Hapo ndipo nguvu yetu ilipo. Korinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na wa 4. Mstari wa 3 na wa 4. Umefika hapo mtu wa Mungu? Nataka uione ile lugha pale. Alafu nitaanza kuyaeleza haya mambo ya kujua juu ya vita ya kiroho. Paulo anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Muhimu sana ukafata namna Paulo anavyoandika. Anasema maana ingawa tunaenenda katika nini? Mwili, Lakini anasema hatufanyi vita kwa jinsi ya nini? Ya mwili. Sasa hapo lazima uanze kuwaza, kumbe watu wa mwilini wana jinsi yao ya kufanya vita na watu wa rohoni wana jinsi yao ya kufanya nini? Vita. Ni muhimu sana ukaelewa, la sivyo utakuwa unakosea kila siku na utakuwa unashindwa kwenye vita za kiroho. Anasema maana tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili. Hiyo ni hoja ya pili. Bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kujua juu ya vita ya kiroho. Jambo la kwanza, andika. Jambo la kwanza, vita ya kiroho ni halisi kama ilivyo vita za mwilini. Vita ya kiroho ni halisi, ni halisi kabisa, na ipo, na ndio inayokwamisha watu wengi, na ndio inayokwamisha watu wengi. Kuna mtu mmoja siku moja akasema, kama kusingekuwa na upinzani na vita za kiroho kwa watu waliookoka, kila ambacho umekipanga kingefanikiwa. Wewe jaribu kufikiria, ni mipango mingapi umefanya, ni malengo mangapi umeweka, yote yangekuwa yamefanikiwa, ungekuwa milionea sasa hivi. Lakini kwa sababu ya vita ya kiroho na upinzani wa kiroho ulio halisi, mambo mengi yanakwamishwa. Bwana Yesu atusaidie. Kwa vita ya kiroho ni halisi kabisa na ipo, na ipo. Mimi nimepigana vita za kiroho na nimeona, nimepigana vita za kiroho nyingi. Nikupa shuhuda utashangaa. Nikupa shuhuda utashangaa. Kuna siku moja nikiwa niko kule Kilimanjaro usiku, ilianza kama ndoto. Ilianza kama ndoto. Nikaona kama ndege mbili za kivita zinakuja, zinakimbia kwa spidi kubwa sana. Alafu zilipofika karibu na nyumba yangu, ndege moja ikaenda kwenye chumba cha watoto, alafu ndege nyingine ikaja kwenye chumba changu nilicholala. Na ilivyokuja ile ndege kwenye chumba changu, alafu ghafla ilivyoingia nikashtuka. Unajua niliposhtuka nilikuwa rohoni na nena kwa lugha, na nena kwa lugha, na nena kwa lugha. Niliposhtuka pale macho ya rohoni yamefunguka, nikashtuka. Badala ya kuona ndege namuona mtu amesimama chumbani kwangu. Alafu akasimama, akawa ameshika kitu kama moto. Alafu akikiminya kile kitu, miali ya ule moto inakuja kwangu. Hapo nimeshtuka kwenye ndoto, alafu naona halisi katika ulimwengu wa roho. Nilivyoona ile hali nikaanza kukemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wakati nakemea kwa namna hiyo, ule moto unakuja, ule moto unakuja. Baadaye nilivyoona ule moto unaendelea, nikasema kwa damu ya Yesu, malaika shuka, alafu kamata huyu mchawi aliyeko kwenye nyumba yangu. Wakati nimeamuru hivyo, niliona malaika wanashuka, alafu akakamatwa yule mchawi. Nikaona kama amefungwa, alafu ghafla nikiwa kwenye hali ya kuomba, nikainua upanga, nikasema nainua upanga katika ulimwengu wa roho. Alafu nikaona upanga umetokea kwenye mkono wangu, alafu nikasema nafyeka shingo yake. Unajua nilifika hatua natamani niue. Wakati nimesema nafyeka shingo, ghafla nikasikia sauti inaniambia, ukiua hapa kesho mnazika jirani. Sauti kaniambia hivyo, alafu mkono ukabaki hivi. Alafu ghafla ile picha ya yule mtu ikaondoka. Nikajikuta nimeroana, nimeomba kwa mamlaka mno, na mke wangu alishaamka na watoto walishaamka. Ile picha ikapotea. Nikarudi nikalala. Sikiliza, kesho yake asubuhi napita kwa jirani yangu. Sasa sikwambii ni wa wapi. Napita kwa jirani yangu na wasalimia, alafu naambiwa jirani ni mgonjwa mahututi, hajiwezi ndani. Na wakati nimeinua ule mkono nikaambiwa ukikata hiyo shingo kesho unazika jirani.
Asubuhi mimi nataka kwenda kazini, nikapita kwa jirani, yuko mahututi, hawezekani, familia yote inachanganyikiwa. Wakaniita, wewe fikiria, wananiita mchungaji, njoo utusaidie, bibi yetu ni mgonjwa. Nikaingia pale, unajua tunaangaliana, maana kodi zetu zinasomana, tunaelewa tulikuwa wapi usiku. Kwa hiyo na mimi nafika pale, nimembinya usiku, alafu mchana nampelekea hela ya hospitali. Sema amina. Bwana asifiwe. Si kama unanielewa hiyo lugha. Ndivyo ilivyo. Kumbuka wakati ule wa vita, Marekani ilikuwa inampiga Mpalestina mchana, alafu jioni inapitisha helikopta, inaachilia chakula, wanapokea chakula, alafu kesho wanakula kichapo. Ndizo tutazigawa Geita, sema amina. Tutawapiga rohoni, alafu mwilini tutawasaidia. Tutawapiga rohoni, mwilini tutawasaidia. Sema amina kama unanielewa. Hujaelewa? Vita ya kiroho ni halisi, na kinachofanyika kwenye ulimwengu wa roho ni halisi kabisa kuliko unavyofikiria. Na ndio maana nataka ufike hatua uamini hata maombi unayoyaomba ya kwamba yanafanya kazi, uamini hata maneno unayoyatamka ya kwamba yanafanya kazi. Maana kuna watu wanadhani tunakimbiza upepo. Sikiliza, tunachokifanya ni zaidi ya mabomu ya nyuklia wakati tunaomba. Sema amina kama unanielewa. Watu hawajaelewa. Na pale nilifikia hatua nikasema enough is enough. Nilipotaka kukata ile shingo nikasikia utaua. Kwa asubuhi napita pale, yuko hoi anatetemeka. Nikaingia pale, alafu ukitaka kujua umeminya vizuri usiku, ni bibi fulani hivi wa umri. Nimeingia pale, yeye ndo ananisalimia shikamo. Ananiwahi na shikamo. Heshima inarudi mjini, sema amina. Ndio hivyo. Na mimi naitikia marahaba, ujambo, unaendeleaje? Anasema hali mbaya, nyota zinasoma. Huo ni umri wa rohoni, sema amina. Bwana asifiwe. Wasituone wa kawaida, tumembeba mzee wa siku. Wasituone wa kawaida, ikulu ya mbinguni iko ndani yetu. Ndio maana kokote tunakoenda lazima wapige saruti, sema amina kama unanielewa. Vita ya kiroho ni halisi. Na leo nataka nijenge imani yako eneo la vita ya kiroho ili uwashughulikie vizuri, sema amina. Watu hawaamini. Kwa hiyo jambo la kwanza la kujua, elewa vita ya kiroho ni halisi. Na ukicheza vizuri kwenye ulimwengu wa roho, matokeo yake ni dhahiri kwenye ulimwengu wa mwili. Huwa hayachelewi, yanaonekana wazi, yanaonekana wazi. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Jambo la pili la kujua juu ya vita ya kiroho. Hapa ni maandalizi jamani ya kurejesha, sawa sawa eh? Mimi naandaa makamanda, Geita itajua wako makamanda. Sema amina. Sasa lazima uelewe, ufike sehemu, yani usichezewe chezewe tu, usichezewe chezewe tu. Jambo la pili la kujua, vita ya kiroho inapiganwa rohoni, sio mwilini. Vita ya kiroho uwanja wake ni rohoni, sio mwilini. Vita yetu yote sisi inapiganwa rohoni. Na ndio maana Paulo anasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa lugha nyingine, tunafanya vita kwa jinsi ya roho. Kwa jinsi ya roho. Na hapa ngoja nipazungumze vizuri. Watu wengi hawaelewi, na hapo ndipo unapopotezea vita. Watu wengi hawaelewi. Sikiliza, mimi nawafundisha watu wale wababe wa kiroho ya kwamba siku yoyote, vita yoyote ya kiroho inapokuja kwako, usilete mwilini, usilete mwilini, kwa sababu sisi ushindi wetu umeunganishwa na kubaki rohoni kwetu. Unanielewa ninachozungumza? Unanielewa ninachozungumza? Vita ya kiroho inapiganwa rohoni, haipiganwi mwilini. Uwanja wa vita ni rohoni. Ukibadilisha uwanja wa vita umeisha. Ukibadilisha uwanja wa vita umeisha. Nilikuwa nasikiliza story moja ya ndege anaitwa tai. Of course nilikuwa naona ni clip fulani, nikajifunza kitu ya kwamba yule ndege tai alikuwa anapambana na nyoka. Nyoka. Alikuwa anapambana na nyoka, akawa nyoka amemzunguka yule tai, Amemzunguka yule tai kiasi kwamba anataka ambane amuue. Tai alipoona ameshindwa kumhimili yule nyoka, akapambana, akapaa na nyoka. Alipopaa na nyoka, yule nyoka anaendelea kumbana, tai akapaa, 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 akaenda juu sana. Alipofika kule juu, nyoka akakosa balance ya kupigana vita, akakosa nguvu ya kupigana vita. Kwa hiyo kilichotokea, tai yeye alichokifanya, amerudi kwenye uwanja wake wa vita, amerudi kwenye eneo lake la kujidai. Alipofika pale, tai akaweka tu mabawa yake hivi, akatulia, hakutumia nguvu. Nyoka akaanza kukosa hewa, nyoka akaanza kukosa nguvu, balance ya kupigana, ikabidi amwachilie tai, alafu nyoka arudi chini, akaanguka na kufa. Sikiliza, uwanja wako wa vita ni rohoni. Ukitaka umbane shetani akose pumzi, baki rohoni. Anakosa pumzi masaa yote. Na uwanja wa vita wa shetani wa kujidai ni mwilini. Ukitaka uone unaburuzwa na shetani mpaka unaharibikiwa, toka rohoni njoo mwilini. Hauna chako kwenye vita hiyo. Na ndio kanuni ya vita ya kiroho. Na sikiliza, watu wengi hawajaelewa. Unapokumbana na jambo lolote linalokuja kwako kama shambulio la adui, kitu cha kwanza huwa linalenga kukutoa rohoni likulete mwilini. Ndio kitu cha kwanza linachokifanya. Kwa sababu shetani anajua mtu yeyote aliyebaki rohoni hawezi kushindwa na chochote. Kwa hiyo jambo lolote linaloelekezwa kwako linalenga likutoe kwanza rohoni likulete mwilini. Na mimi niliwahi kuwa mhanga. Ngoja nikupe ushuhuda utakujenga sana. Niliwahi kuwa mhanga. Na toka siku hiyo nilijifunza. Ilikuwa hivi. Nilikuwa kwenye huduma ya wiki nzima. Ni makongamano haya haya. Nilitangaza kongamano la siku 21. Ilikuwa la siku 21. Napiga asubuhi halafu na jioni. Maombi na maombezi. Asubuhi na jioni, maombi na siku 21. Na watu wanafunguliwa sana kuliko kawaida. Nguvu za giza zinasarenda zenyewe. Sasa kumbe ufalme wa giza ukaona hapana, huyu bwana hapana, huyu bwana hapana. Wakanitafuta, walivyonitafuta wakashindwa. Wakashindwa. Siku hiyo nimefanya huduma, watu wamefunguliwa wengi sana. Nimemaliza mida ya saa 12 jioni. Ilikuwa saa 10 jioni nakumbuka. Nimekaa namna hii, ghafla nikasikia kuchoka. Nikamwaga mke wangu, nikamwambia wewe baki kanisani, mimi nakwenda nyumbani. Sasa wakati naenda nyumbani, nimetembea kufika nyumbani nakuta nyumba yetu yote imefungwa milango. Na wakati huo nyumbani nimemwacha mtoto wangu, tulikuwa na mtoto mmoja halafu na binti wa kazi pale nyumbani. Sasa nafika nagonga mlango, hakuna mtu tena pale nyumbani. Nikajiuliza, na ndani ya nyumba yangu kulikuwa na bwana mmoja amejifungia kwenye chumba anaomba. Nikaenda nikamgongea yule bwana, nikamuuliza mbona msichana wangu wa kazi simuoni hapa? Akaniambia sikiliza, niliwasikia wanaongea ongea hapo lakini simjui ameelekea wapi na mtoto. Nilipozunguka nazunguka nazunguka namtafuta, ghafla naenda kwenye nyumba ya jirani, namkuta yule msichana wa kazi amelala kule ndani na mwanaume. Alafu mtoto wangu mdogo yuko kwenye chumba hicho hicho. Kwa ghafla nikaghadhibika. Kumbuka nimetoka kwenye vita kali, alafu ghafla nikaghadhibika. Nikaingia pale, nikamshika yule kijana. Nilimshika yule kijana, nikatoka naye nje. Akaanza kupiga kelele pale, nikakata fimbo nikamchapa kweli yule kijana. Binti yangu yule akakimbia yeye, nikajua tutamkuta nyumbani, tutamalizana. Ila huyu wa mtaani huyu, nilivyomchapa yule kijana pale akalialia pale, nimekasirika muda huo. Alafu hapo hapo nikajisikia vibaya sana. Nikampigia mke wangu simu, nikamwambia njoo nyumbani. Akaja haraka. Alipofika nikamueleza kilichokuwa pale, akajisikia vibaya. Hasa tunaangalia madhara ya mtoto wetu, ndio tunayangalia pale. Sasa sikiliza, baada ya ile purukushani tunaondoka sasa, tunakwenda nyumbani ndani. Tukafika vizuri, nimekasirika, nikaingia, nikavuka sebuleni, naenda chumbani kwangu. Nilipokuwa naenda chumbani, nikafika mlangoni, kwenye mlango wa chumba changu. Nilipokanyaga pale kwenye mlango wa chumba changu, nikasikia kama nimekanyaga moto, kama moto kwenye mguu. Kuangalia sikuona. Nilivyoinua kichwa hivi, Ghafla nikasikia mwili umeishiwa nguvu. Mwili ukaishiwa nguvu. Nikajivuta, nikajikokota, nikaenda mpaka kitandani, nikalala. Nilivyolala kitandani, nikasikia mwili umeishiwa nguvu, mapigo ya moyo yanaenda speed, hali ikabadilika pale pale. Nikajiuliza hali gani hii? Alafu ghafla najivuta, nasikia kufa kufa, yani unaelewa kufa kufa, nasikia kufa kufa muda huo. Nikajivuta, nimelala kitandani, macho yakafunguka. Nikaangalia mbele kwenye ukuta wa chumbani kwangu, ule ukuta wa chumbani kwangu ukabadilika ukawa kama skrini kubwa, flat screen kubwa, ukuta wote. Alafu ghafla nikaona mapepo fulani, mapepo majitu kama mapepo ya ajabu ajabu yanakuja spidi, alafu yanahamasishana, yanasema njooni tumemweza, njooni tumemweza. Yanakuja spidi kitandani nilipo, huku hali yangu ni mbaya. Nilivyoona hivyo nikamuita mke wangu, nikapaza sauti nikamuita, akaja haraka haraka chumbani. Muda huo niko hoi, sina hata uwezo wa kukemea. Halafu yale majitu niliyoyaona kama screen yamekuja, ninayaona yamezunguka kitanda chote. Yaani mimi ninayaona, mke wangu haoni. Kwa hiyo amesimama pale. Nikamwambia weka mkono hapa kifuani, nasikia kama nabanwa. Weka mkono kifuani, kemea. Anasema kwa jina la Yesu. Kwa akikemea hivyo, akisema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, yale majitu yaliyozunguka kile kitanda yanaondoka. Naona kabisa yanaondoka, yanaenda yanaenda. Alafu mimi nasikia nguvu zinarejea, nasikia hali inakuwa sawa. Sasa mimi nayaona, namwambia kemea, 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 kemea. Muda huo siwezi kuomba, na ujanja wote siwezi, nimebananishwa. Kemea, kemea, kemea. Anakemea, yanaondoka, najisikia vizuri. Anaomba, anachoka. Akitoka tu hivi naona yanarudi tena, yanarudi tena. Alafu nasikia kabisa naondoka hivyo, yani naona nakufa. Hey, akaendelea akiomba, yanaondoka. Baadaye nikaona hii kitu nimeshakamatika hapa. Nikamwambia mpigie bwana fulani. Of course ni rafiki yangu ambaye tunafanya naye huduma na alikuwa anaishi jirani na mimi. Nikamwambia mpigie, hilo ni trekta ya Yesu, hilo nipigie. Akampigia jamaa, akapokea simu ndio, akamwambia njoo nyumbani. Jamaa bila kuremba akaja na mke wake. Muda huo huo akafika pale. Muda huo siko sawa, uwezo wa kutembea sina. Natolewa chumbani, nimeshikiliwa mkono huku na huku. Ule ujanja wote wa kusema kwa jina la Yesu siwezi. Nikatolewa chumbani, nikaletwa sebuleni. Nilifika sebuleni, yule jamaa akaingia na mke wake. Alafu kulikuwa na bwana mwingine anaomba chumbani, alikuwa na maombi ya siku mbili kule chumbani. Nimempa chumba anaomba pale. Naye akatoka na mke wangu, wakaanza kuomba. Wanapambana na falme, wanapambana na falme, wanapambana na nguvu za giza. Baada kama ya dakika 10 nilisikia kama uzito umetoka kwenye mwili. Alafu ghafla nikasikia mpaka mikono inatetemeka, ile mamlaka imerudi. Nikasimama, tukazifungulia hapo. Sikiliza, ile jaribio tulikaa siku 15 hatulali. Kwa sababu nilisema single touch. Unaelewa ile kanuni? Single touch. Yaani ukinigusa sehemu moja nasafisha ukanda wote. Tukaweka kambi pale siku 15. Na wale jamaa hatulali chumbani, hatulali popote. Lakini lengo langu ni nini? Sikiliza. Wale jamaa waliweza kuniingilia kwa sababu nilitoka rohoni nikaja wapi? Mwilini. Baada ya kukasirika na kukutana na ile varangati pale, tayari nikatolewa rohoni nikaingia mwilini. Na ukishaingia mwilini huna uwezo tena, huna mamlaka tena, huna nguvu tena. Ndio maana walinifanya walichonifanya, lakini ashukuriwe Mungu wa rehema, nywele za Samson ziliota tena, nikainuka, nikabaki rohoni na nikapambana nao. Sikiliza, vita ya kiroho yoyote inayoletwa kwako, target ya kwanza kukutoa rohoni, kukuleta wapi? Mwilini, ili ushughulikiwe vizuri. Na wewe hujaelewa, unaripukaga. Hapa tunaweza tukakuhubiria kongamano ukajaa upako. Ukitoka tu hapa wanakusubiria. Na wanakujua na wanaijua button ya kubonyeza. Unaelewa kuna button wakibonyeza unaripuka.
Wanaijua. Kwa wanakusubiria tu vizuri. Ukifika nyumbani unaweza ukawa umekaa hapa kule, kumbe kule nyumbani kuku wa jirani anakula mchicha wako. Unamaliza semina unatoka na kitabu chako, notebook yako umeandika, umejaa roho. Ile unapoingia tu unakuta mchicha umeliwa. Hauweki hata Biblia chini, unaanza nao. Mmezoea, mmezoea. Sikiliza, ulishashindwa hiyo vita, maana tayari wao wanakutoa rohoni wanakuleta mwilini ili usiku wakushughulikie. Sema amina kama unanielewa. Wewe hujaelewa. Hujaelewa. Na ndio maana Paulo anaongea hapa, anaelewa. Mimi kila jambo linalokuja kwangu nalitazama kwa jicho la kiroho, silikurupuki. Na siku zote ushindi wangu umekuwa pale ambapo nilibaki rohoni, sikutoka mwilini. Bwana Yesu atusaidie. Mgeukie mwenzako mwambie wanaijua batani yako. Wakibonyeza tu unalipuka. Kibonyeza tu unalipuka. Wanakujua. Siku moja nikawa nawafundisha watu nikawaambia hivi, mnaelewa TV, mnaelewa TV, si ndio hivyo eh? Haya hivi vingamuzi tunavyovitumia, ukinunua kingamuzi kipya lazima umtafute fundi aje nyumbani kwako. Akija yule fundi anachokifanya, anaiweka zile channel, anaweka ile software ya zile channel kwenye kingamuzi. Kama ni TBC, kama ni Azamu, kama ni nini, zote akishaziweka, baadaye ndo atachukua remote anakukabidhi. Alafu yule fundi atakwambia remote yako ye, ukibonyeza namba 1 itakuja ITV, ukibonyeza namba 2 TBC, ukibonyeza namba 3 Azam. Lakini ili zitokee lazima awe ameziweka kule. Unanielewa ninachosema hapo? Sikiliza. Wewe naye shetani anajua akibonyeza namba 1 itasoma chaneli gani, akibonyeza 2 itasoma ipi. Sasa sikiliza, baki rohoni, sema amina. Bwana asifiwe. Kwa vita ya kiroho nimesema inapiganwa rohoni, usitoke mwilini, hata kama mazingira yanakulazimisha. Na siku zote mimi nimemuelewa shetani, na ndio maana huwa anamcheka. Akitaka akumalize anakutibua. Sikiliza, hata ile vita ya kwenye ndoa yako sio vita kama vita, ni kukutoa rohoni wakulete wapi? Mwilini, ili mambo yako ya kiroho yaharibike. Na ndio maana ni muhimu sana kwa mtu anayetaka kushinda vita ya kiroho abaki rohoni, abaki. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu la kujua juu ya vita ya kiroho, vita ya kiroho inatumia silaha za kiroho. Inatumia silaha za kiroho, haitumii silaha za kawaida. Na ndio maana Paulo anasema japokuwa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita vyetu kwa jinsi ya mwili. Vita ya kiroho inatumia silaha za kiroho. Na wewe jifunze kutumia silaha za kiroho unapopigana vita yoyote ya kiroho. Jifunze kutumia silaha ya kiroho. Usitumie silaha za mwilini. Jifunze sana. Na ndio maana mimi ukija kwangu umepanda degree 200, mimi nakuangalia tu, sitakujibu lolote, kwa sababu najua lengo lako unitoe rohoni unilete mwilini, nipoteze asili yangu, nipoteze uwanja wa vita, nipoteze pambano ili unishughulikie. Ninajua hiyo kanuni na ninaielewa. Na ndio maana siku zote utakuja na mbwembwe zote, nitakutazama. Na sisi silaha zetu ni za rohoni. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Silaha zetu ni za rohoni. Lakini vile vile Paulo anasema silaha zetu zina nguvu katika nani? Mungu. Kwa lugha nyingine anakuambia silaha za mtu yoyote yule zina nguvu akibaki rohoni. Zinapoteza nguvu anapokuja wapi? Mwilini. Ndicho anachotuambia Paulo. Zina nguvu ukibaki rohoni, zinapoteza nguvu ukija mwilini. Na wengi hawajaelewa. Hawajaelewa. Kwa hiyo ni muhimu sana ukafika sehemu ambayo hata kama mazingira yanakuforce kukasirika, haraka haraka kichwani kwako elewa, nabadilishiwa uwanja wa nini? Wa vita, ili nipoteze pambano. Hicho ndo kije haraka uelewe. Soma mchezo mapema. Watu wengi wanaingia wazima wazima na wanapoteza pambano.
Wanapoteza kabisa. Kwa sababu shetani ni hodari wa kubadilisha uwanja wa vita. Nakumbuka mwaka fulani tulikuwa tunahubiri hapa Mwanza. Nimekuja na timu yangu sasa, nilikuja na mwimbaji mmoja machachari kweli, na ndo alikuwa kiongozi wa sifa kwenye ule mkutano. Alivyoimbisha sifa, baada ya kuimbisha sifa nikahubiri, alafu nikaanza kukemea, mapepo yakaripuka uwanja wote, watu wengine wakawa wanakimbia kuelekea ziwani. Sasa yule kiongozi wa sifa akashuka. Kulikuwa na kabinti kadogo, nadhani ni form 1 au form 2, kameanguka na mapepo. Yeye akaenda kwa kale kabinti kwa lengo la kukaombea kafunguliwe. Sasa alikuwa ameshika mic kwa sababu alikuwa anaimbisha sifa. Alisahau akaenda na mic wakati anakaombea kale kabinti pale chini. Kwa hiyo kale kabinti kamelala, yeye ameinama, ameshika mic kama mimi hivi, anakemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Alivyokemea hivyo, kale kabinti kalipiga hii mic kwa chini hapa, kakaipiga pa, alafu ikaja ikampiga mdomoni, kwa mdomo wote ukajaa damu. Mimi niko jukwani naona kinachoendelea. Sasa yule bwana kosa lake siku hiyo, baada ya ile tukio akakasirika. Na alipokasirika yeye aliwaza kale kabinti kanamuoshea. Unaelewa mtu anataka kukomoa? Kwa hiyo moja kwa moja akakasirika. Akaweka maiki pembeni, akajifuta damu, akaanza kukambia, we unaniletea ujinga, unaniletea ujinga. Nikaona akakashika akakawasha kofi. Mimi niko jukwani naona amekasirika. Sasa hakujua. Unajua hakujua. Alipofanya hivyo niliona kale kabinti ni kadogo, kaliinuka, alafu kalimshika hapa shati. Jamaa akifanya hivi kanae, akifanya hivi kanae, baadaye kakaanza kumpiga usoni, piga usoni. Unajua uwanja wote uligeuka, hana hata nguvu ya kufurukuta. Amerudi nyuma, kakampandia, akaanguka chini, kamemkalia hapa kifuani, kanampiga. Unajua hana uwezo tena, hana uwezo tena. Ilibidi kushuka pale jukwani. Nikafika pale nikasema kwa jina la Yesu. Kale kabinti kakafanya, kakaanguka chini. Ndo jamaa anatoka pale. Unadhani ana nguvu tena ya kuongoza sifa? Hakuna. Ilibidi tukamtunze store kwa matumizi ya baadaye, maana hakuna namna tena, hakuna namna tena. Watu waliona pale lile tukio, watu wameona pambano. Lakini shida ya huyu jamaa ilikuwa nini? Alikubali kubadilishwa uwanja wa vita, akahamishwa kutoka rohoni akaingia mwilini. Na nikueleze ukweli, ukiwa mwilini shetani ana nguvu zote, lakini ukiwa rohoni anapiga saruti kwako. Sema amina kama unanielewa. Na ni muhimu sana ukaelewa. Baadaye nikamwambia kosa ulilolifanya ni kujidai una hasira, na lile pepo lilikuchuzumu likaelewa nibonyeze button ipi, lika press button, channel ikasoma. Ilivyosoma lazima alishughulikiwa. Mgeukie mwenzako mwambie nibonyeze button nini? Bwana asifiwe. Jamani, nataka nifundishe vita ya kiroho, sawa sawa, ili muwe wapambanaji. Hata ukitoka hapa unafika unashangaa umejaa upako, mme wako anaanza na wewe. Elewa ninachokizungumza. Elewa kinachotafutwa sio kwamba we ni mbaya kwenye ndoa. Kinachotafutwa hicho cha thamani ulichokipata kwenye kongamano hili ndicho kinatafutwa kiharibiwe. Unatafuta utolewe kwenye mstari. Ndio maana lazima ujue kuyapima mambo kwa jicho la rohoni kabla hujaingia. Usiingie mzima mzima, utabaki ikabodi. Usiingie mzima mzima. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Jamani, amina. Kwa silaha zetu zina nguvu katika Mungu, au zina nguvu ukibaki wapi? Rohoni. Ukibaki rohoni. Sasa baada ya kuweka mambo hayo, baada ya kuweka mambo hayo vizuri, baada ya kuweka mambo hayo vizuri, sasa twende kwenye kiini cha somo. Najua nitagusa leo, kesho nitaendelea tena. Kiini cha somo. Andika, ili kuwa hodari katika vita ya kiroho.
Ili kuwa hodari katika vita ya kiroho na kurejesha haki zangu. Ili kuwa hodari katika vita ya kiroho na kurejesha haki yangu, lazima nijifunze Efeso 6:18. Andika hivyo hivyo. Lazima ujifunze Efeso 6:18 kwa jicho la kiroho. Na mimi nitaifundisha ile Efeso 6:18 kwa jicho la kiroho, utanielewa vizuri. Utanielewa vizuri sana. Kati ya mstari ambao niliupenda na umenifurahisha na umenisaidia kupigana vita ya kiroho ni Efeso 6:18. Ili kuwa hodari katika vita ya kiroho na kurejesha haki zetu, lazima tujifunze hii Efeso 6:18 kwa jicho la kiroho. Kwa jicho la kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa nataka nikupe maujanja, mambinu ya kupigana vita ya kiroho. Amina. Amina. Twende kwenye Efeso 6:18. Nakimbizana na muda, tagusia kidogo, usiwe na wasiwasi. Kesho tazama zaidi hapo. Kesho tazama zaidi hapo. Efeso 6:18. Efeso 6 mstari wa 18. Paulo anazungumza kwenye mstari mambo ya msingi sana. Anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Hebu sema, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Hapa Paulo anazungumza na watu ambao wanataka wawe hodari katika Mungu, watu ambao wana uwezo wa kuzima kila hila na mikakati ya adui kwenye maisha yao. Sasa kwenye hii Efeso 4, kwenye hii Efeso 6 mstari wa 18. Hii Efeso 6 mstari wa 18, kuna mambo manne ambayo ukiyajua na ukajifunza yanakupa wewe uhodari wa kurejesha vitu vyako na kupigana vita ya kiroho. Jambo la kwanza ambalo naliona leo, tutayaorodhesha haya mambo, alafu kesho naweza nikayafundisha. Jambo la kwanza ambalo liko hapa, ili uweze kupigana vita ya kiroho na ili uwe hodari wa kupigana vita ya kiroho, jambo la kwanza lazima ujifunze aina mbalimbali za maombi na kuomba. Aina mbalimbali za maombi na kuomba. Hilo ni jambo la kwanza la msingi sana. Aina mbalimbali za maombi na kuomba. Kama unataka kuiva kwenye vita ya kiroho. Kama unataka kuiva kwenye vita ya kiroho. Unajua, niliposoma huu mstari, Paulo anasema hivi, ili kuweza kuzima mishale ya adui, anasema lazima tutumie sala zote na nini? Maombi. Manake sio sala ya aina moja, ziko nyingi. Sasa mimi kwenye utafiti wangu na kwenye mafunuo ambayo Mungu amenipa, nadhani nikipata neema nitafundisha kesho, ziko aina 14 za maombi na kuomba. Aina 14 za maombi na kuomba ambazo nitazifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la kwanza, ili uwe hodari wa vita ya kiroho, ili uwe hodari unacheza na ulimwengu wa roho mpaka unaachia majibu, jifunze aina mbalimbali za maombi na kuomba. Umeidaka hiyo, si ndio hivyo eh? Nitakuja kuifundisha na utanidai kabla sijaondoka Geita. Sawa sawa. Nataka ufike sehemu ambayo kwenye maombi yawe chakula, maombi yawe yani ni raha. Ukiingia kwenye maombi mpaka unafurahia. Ukiingia kwenye maombi mpaka unajisikia kweli hizi ndo anga zangu, Lakini huwezi ukafurahia maombi kama huna maarifa eneo la kuomba, kama huna maarifa eneo la maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili ambalo hii Efeso 6:18 imefungua, ambayo itatufanya sisi tuwe mahodari katika kurejesha vyetu, lazima tujifunze kusali katika roho kila wakati. Kusali katika roho kila wakati. Takufundisha, takufundisha, takufundisha. Kwa mtu yeyote ambaye anatamani kuwa hodari wa vita ya kiroho, hizi kanuni ni za muhimu. Mimi unanisikia shuhuda zangu nazo kusimulia za kwenye maombi. Mimi nikiwa naomba siombi tu juu juu hivi hivi. Yaani mimi ninapoomba nafika eneo ambalo kile ninachoshughulika nacho kwenye maombi nakiona kama ilivyo, kama kilivyo. Ndio maana nikakwambia ulimwengu wa roho ni dhahiri. Uko dhahiri kabisa. Dhahiri kabisa. Na kila ninachoshughulika nacho nashughulika mpaka kinapoisha, naelewa. Sasa hapa Paulo anasema ili uwe hodari katika Bwana na uwezo wake, lazima ujifunze kusali kila wakati katika nini? Katika roho. Na pale utangulizi wangu nilianza nikakwambia hivi, vita ya kiroho inapiganwa wapi? Rohoni. Huyu Paulo anakuambia hapa, mkisali kila wakati katika roho. Sasa pale takuja nitakufundisha vizuri, utaielewa. Utaielewa. Na mtabadilika. Ili kanisa litakuwa ni kanisa la maombi. Ni kanisa ambalo likishika ajenda inaisha na inatoa majibu. Sema amina. Bwana asifiwe. Sio ile unapapasa papasa vitu. Unajua mimi imefika hatua huwa nachoka kuhudhuria mikesha ya makanisa fulani fulani. Nachoka kwa sababu nikienda pale ninaona kama ninawaboa watu, ninawachosha watu wa eneo lile. Mimi ni mdau ambaye ukinipa kuombea jambo mpaka lizae kitu ndo nihame. Sitaki ile umeshika hiki, umeshika hiki, umeshika hiki, umeshika hiki, umeshika vyote kwa pamoja unavimaliza. Na ndio maana kama tumeamua kuombea Geita ifunguliwe, ndo ajenda yetu, tunaikamata Geita usiku mzima masaa 12, alafu asubuhi tunapoamka tunaamka na ushindi wetu mkononi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ni lazima ushifti kutoka kwenye kuomba katika mwili uingie kuomba katika nini? Roho. Na kwa sababu maombi ni tendo la kiroho, it's a spiritual act, sio carnal act, ni jambo la kiroho. Na mtu yoyote anayetaka kuofa maombi, anayetaka kufanya maombi, lazima ahame kutoka kwenye mwili aingie kwenye roho. Hapo ndo maombi yanafanyika. Sasa nitakufundisha vizuri, lakini mahodari wote wa vita ya kiroho, kanuni ya pili ya kupambana vita ya kiroho ni lazima ujue kusali kila wakati katika nini? Katika every moment, every hour. Muda wote unaoingia kwenye maombi inakutaka usali katika roho. Mungu akitupa neema tutaliongea hilo. Amina. Lakini nakupa kabisa hapo ili uweze kuelewa. Jambo la tatu ambalo limebebwa kwenye ile Efeso, ili uweze kupigana vita ya kiroho, lazima andika, lazima uweze ujenge uwezo, kujenga uwezo wa kukesha katika kuliombea jambo. Jenga uwezo wa kukesha katika kuliombea jambo. Kukesha katika kuliombea jambo. Kukesha katika kuliombea jambo. Kukesha katika kuliombea jambo. Unajua kuna ile namna ninapoombea. Unajua tunaposema kukesha maana yake ni to be watchful, kuwa macho juu ya kile unachokiombea. Kuna ile namna ukishika ajenda haikuachii mpaka inapotokea, mpaka inapozaa jambo, mpaka inapoleta matokeo, ndo inakuachia. Sasa hapa tutakuja kuona uwezo wa kukesha katika kuliombea jambo mpaka lizae matokeo.
Uwezo wa kukesha unaombea. Wengi wenu hapa mnapoombea mambo au unapopigana na vita ya kiroho, tunayapapasa na tumeyafanya yamekuwa sugu, hayazai matokeo. Sasa hii inataka iende ibadilishe uwezo wetu ule wa ndani wa kuomba mpaka tufikie hatua tukiamua kuomba linatokea. Nasikiliza, maombi yote ya kwenye Biblia. Unajua mimi nimesoma maombi yote yaliyofanyika kwenye Biblia. Kokote ambako wale watu wa Biblia waliamua kuomba, vitu vilitokea. Hakuna sehemu waliomba havikutokea. Angalia funga ya Esther ya siku 3 ikazaa jambo. Ukitoka hapo, kokote walikofunga, mitume walipoamua kukusanyika wakaomba juu ya jambo, lilizaliwa jambo jipya la maombi yao. Ukienda akina Ezra, ukienda akina Nehemia, funga zao zote zilileta matokeo. Sasa hivi kanisa linaweza likaomba siku 21, linaweza likaomba siku 3, halafu wakimaliza ukiwauliza matokeo ya maombi yenu ni nini, wanakuambia nasikia amani. Yaani tatu kavu unachomoka na amani. Tatu kavu. Na ndio majibu mepesi wanayotupa kabisa. Yaani mtu amefunga masaa 24, masaa 48, masaa 72, akitoka huko unaambia niambie Mungu anasemaje? Hana hata opinion za Mungu alizotoka nazo kwenye maombi hayo. Zaidi mnajibana kwenye nini? Kwa kweli mchungaji, nasikia amani. Muulize, ulifunga kwa ajili ya amani? Majibu mepesi kwenye issue nzito. Tunataka ukipiga tatu kavu, ukitoka huko farume zinapinduka, ukitoka huko haki zinarejea, ukitoka huko mambo yanabadilika, hukumu zinabadilishwa. Hiyo ndio kazi ya maombi. Lakini hatutafika huko mpaka tuive, tuelewe, tujenge stamina, tujenge uwezo wa ndani wa kiroho. Tukishika jambo linazaa mambo. Bwana asifiwe. Wana Penueli, mnanielewa? Mnanielewa? Sasa Paulo anasema hivi, kwa sala zote na maombi. Hiyo ni jambo la kwanza. Maana yake kuna sala nyingi, kuna aina mbalimbali za nini? Za sala na maombi. Anasema mkisali kila wakati katika nini? Roho. Unaona, hiyo ni minsi nyingine. Lakini anasema mkikesha kwa jambo hilo. Kumbe lazima kanisa na watu ili wawe mahodari katika vita ya kiroho, lazima wafundishwe kukesha juu ya jambo wanaloliombea mpaka lizae matokeo. Unanielewa mpaka hapa? Tayazungumza yote kwa kina, takuzamisha, maana tunataka tuingie msimu wa urejesho. Huwezi ukaenda hivi hivi, vita ni kubwa tunakoenda, na lazima tujenge misingi ambayo hata kama tuko 300 tukianza kuomba, misingi ya wakuu wa anga wa Geita inatikisika. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Jambo la nne na la mwisho ambalo tunajifunza kutoka kwenye kitabu cha Efeso 6:18 ambalo litakusaidia wewe kuweza kupambana vita ya kiroho ni uwezo wa kudumu katika kuombea jambo. Uwezo wa kudumu katika kuombea jambo. Kudumu katika kuombea jambo. Tunaita persistence in prayer. Uwezo wa kudumu. Uwezo wa kudumu. Sikiliza. Sijui hapa kwenu kwa sababu sijafanikiwa kuomba na nyie, hasa maombi ya masafa marefu. Kwa hiyo siwezi kuwahukumu. Lakini ngoja niwaambie kitu cha ajabu. Kama kuna kitu kimepotea kwenye makanisa mengi sasa hivi ni ule uwezo wa kudumu kuomba. Wengi sana hapa ukiwaingiza kwenye maombi ya moto, wana moto ile nusu saa ya kwanza. Nusu saa ya kwanza utaona kila mtu anaomba, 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 anaomba. Sasa vuta mwende saa ya kwanza ishe, vuta uende saa ya pili ishe. Hapo ndo utaelewa una wangapi wenye uwezo wa kudumu kwenye maombi. Utaelewa. Wengi wetu ni ule moto wa mabua, sha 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 sha, unaisha. Na siku hizi uombaji wetu huu, unajua pastor, unaweza ukadhani una wana maombi, kumbe watu wako gym. Unajua kuna watu wanafanya mazoezi. Unajua uombaji wetu watu wanatembea.
Baba katika jina la Yesu, Baba katika, watu wako kwenye mazoezi, wewe unadhani wanaomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wanazunguka tu, wanakata mitaa, yani wanakata mitaa vizuri kabisa. Na ukitaka uelewe hawaombi, kasikilize wanachokiombea. Unawaambia tunaangusha mkuu wa anga wa Geita. Haya, wanaanza kwa sababu hawana uwezo wa kudumu, hata ule ufunuo, ule mwendelezo wa kimaombi haupo. Kwa hiyo utashangaa watu wanazunguka tu katika jina la Yesu, anabaki kurudia rudia mkuu wa anga, mkuu wa anga, mkuu wa anga, mkuu wa anga. Sasa unamtaja au unamwangusha? Unasikia tu mkuu wa anga, mkuu wa anga, mkuu wa anga, na kuangusha, na kuangusha. Anaenda nusu saa anarudia rudia hayo maneno tu, na kuangusha, na kuangusha, na kuangusha. Nusu saa inakatika. Ikisha ile amechoka, hana mwendelezo wowote, hajui kama ombi lake limejibiwa au halijajibiwa. Halafu utashangaa akishaona ameenda nusu saa, akiangalia saa anaanza kurudia. Akitoka hapo anaanza kutaja ukuu wa Mungu. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni mzuri, wewe ni baba, wewe ni wa milele. Ajenda sio kumtaja Mungu. Ajenda tunaangusha mkuu wa anga. Kwani unarudia rudia? Hiyo inaonyesha uwezo wa kudumu katika kuliombea jambo haupo. Mwendelezo katika kuichukua ile ajenda mpaka izae unachokitafuta haipo. Na hiyo imekata kwa washirika wengi. Na ndio maana maombi yetu hayazai, ndio maana vita yetu ya kiroho haizai matunda, kwa sababu tunarudia. Na kuna wengine ni wa ajabu sana, akiomba akiomba, akifika sehemu akiona ameishiwa vya kuomba, anawahi kwenye eneo anaanza kuabudisha. Unajua anavyoabudisha ana maana gani? Anakuambia wewe umezidi, kwa hiyo anakukatisha ili uslow down, mkate maombi. Mwangalie mwenzako mwambie a. Hapa tunataka tukishika ajenda inazaa matokeo. Tukishika jambo linaleta mapinduzi. Sema amina kama unanielewa. Hicho ndo Paulo anasema kudumu katika kuliombea jambo unaloliombea. Sasa huo uwezo unakupatia wewe stamina ya kupigana vita ya nini? Ya kiroho. Vita ya kiroho. Vita ya kiroho. Napoelekea kumaliza, ngoja nikupe ushuhuda huu. Mimi nilikuwa najidai ni muombaji. Na nikawa naamini wakiita top 10 waombaji nimo Tanzania. Sasa siku moja tukaomba appointment na jamaa mmoja. Tukakubaliana kwamba bwana tunakuja kukesha. Sasa yule jamaa akatuuliza, unakuja kukesha? Tukaambia tunakuja kukesha. Akatuuliza mara mbili, unakuja kukesha? Akasema tunakuja kukesha. Kaambia okay, sawa, karibu. Nilikuwa mimi na rafiki yangu na yeye. Akatuambia kama mnakuja kukesha saa 12 kamili jioni mwe mmefika kanisani kwangu. Tukafika saa 12. Mida kama hii tumeshaingia pale. Akatukaribisha vizuri sana. Alafu tukaingia kanisani. Tulipoingia kanisani akafika saa moja moja akaanza kusoma neno. Akasoma neno la utangulizi, akahubiri kama saa nzima. Alipomaliza akatugawia mahitaji ya kuombea. Akatugawia tunaomba hivi, uelekeo wetu uko hivi, ufunuo wa leo uko hivi. Tukamaliza kila kitu. Baada ya hapo akasema sasa tunaanza maombi. Tunaanza mkesha. Imefika saa 3. Nikaanza maombi. Nikapiga zile ajenda. Saa ya kwanza ikaisha. Saa ya kwanza ilivyoisha nikasema asante Yesu, maana nimetimiza viwango vya kibiblia. Unajua Yesu alimwambia Petro, haukuweza kukesha nami hata saa moja. Maana yake niko kwenye biblical standard. Kwa hiyo nikaongeza, nikapiga maombi saa ya pili, nikaongeza na ya tatu, ikafika kwenye saa sita sita. Sasa imefika ile saa 6, nikasikia kama miguu imechoka. Kwa hiyo nikatafuta kona kama kwenye speaker pale, ili niende nikae pale nipige zile za chini chini. Sasa zile yani una defend kile ulichokwisha ombea. Sasa yule jamaa siku ile alitutoa knockout. Nimeenda kukaa pale, ile nakaa tu hivi, nikaona anakuja, anakuja. Alipofika pale akaninyoshea mkono, akashika mkono wangu. Aliposhika mkono wangu akaniinua, akaanza kuomba na mimi. Kwa hiyo ananena kwa lugha, anaomba, anazunguka na mimi amenishika mkono.
Anazunguka na mimi. Kwa hiyo ikabidi na mimi nianze kuomba. Anazunguka na mimi hivyo hivyo. Anazunguka mpaka saa nzima ikakatika. Akaniachilia mkono. Ikabidi nipambane, nipambane, nikaomba, nikaomba. Alafu ghafla nikaona mwenzangu naye amekaa kama kule. Jamaa akamfuata tena. Yeye anaomba constantly. Akamshika tena mkono, akaanza kuzunguka naye, akaanza kuzunguka naye. Tukaamka tena, tukaomba, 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 tukaomba. Kwa hiyo imefika saa 7, saa 8, saa 9. Ukitaka tu kuchuchuma hivi unaona anakuja huyo. Ukiona anakuja tu tayari unainuka, unaenda. Unajua siku hiyo tulikuwa kama vifaranga. Kwa hiyo ilifika sehemu tulikwazika. Yaani tukakwazika. Unaelewa kwazika? Kwa sasa tabu yote hii ya nini? Tabu yote hii ya nini? Yaani hakuna kukaa. Hakuna kukaa. Ukionyesha tu dalili si unataka kufanya nini, tayari unaona huyo anakuja raba saka yaba. Ukiona hivyo inabidi na unyooke raba saka, unaenda upande huu ili kukwepa. Maana ni aibu. Nakumbuka hapo mimi ni baba wa mke na watoto. Nimeaga familia naenda kuomba. Alafu nimefika kule naombeshwa. Ya hivyo naelewa kuombeshwa. Niacheni. Niacheni. Sasa kilichonivutia kwa yule bwana, maombi yake, anavyojenga hoja, yalivyojaa neno la Bwana. Yaani mpaka unatamani uwe na notebook uandike. Very systematic. Bwana, kama ulivyosema, nami nasimama mbele yako. Kama ulivyoahidi, nami nakuja kwako usiku wa leo. Yaani anaomba continuously. Kwa sisi tulipambana na mwenzangu, ikafika sehemu sasa hatuombi ili Mungu atusikie, tunaomba ili kumridhisha yule jamaa. Ndio imekuwa hivyo sasa, kwa sababu haruhusu ukae, haruhusu ufanye chochote. Tumepelekwa hivyo, tumepelekwa hivyo, ikafika mpaka, yani unajua nakwambiaje, naiona saa 11 hiyo inafika. Saa 11 ndo akatukusanya, akatufanyia ishara, tukaja. Yani hapo hatuna hamnaye. Tukasogea, akasema sasa hiyo ni saa 11 kamili, sasa tunaenda kumshukuru Mungu. Nikasema afadhali. Kumbe kushukuru ni saa nzima. Saa nzima. Hakuna kushukuru kwa jumla jumla. Baba nakushukuru umetenda, amen. Hakuna. Anashukuru kwa kila kitu kimoja kimoja alichokiombea. Sisi tumeshukuru haraka haraka, dakika 13 ishamaliza. Yeye akaendelea, akaendelea, akaendelea mpaka saa 12 kamili alfajiri, asubuhi. Ndo anasema amen. Unaitikia ile amen kwa uzito. Basi tukasema sawa. Akaturuhusu sasa, watumishi wa Bwana mnaweza kwenda. Unajua tumetoka kwenye lile kanisa, kila mtu amenyamaza, hakuna anayeongea na mwenzake, na unashindwa kuelewa mwenzako anawaza nini. Huwezi kuelewa, maana mnaondoka kila mtu. Sasa kesho yake hiyo siku mimi nilikuwa na huduma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nilikuwa nimealikwa kwenye makusanyiko ya wanafunzi wanavyuo pale Dar es Salaam. Kuna chepo kubwa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nilikuwa Dar es Salaam kipindi hicho. Kwa hiyo nilikuwa nasimama kuhubiri saa 3. Alafu mkesha tuliufanyia eneo linaitwa Boko. Mimi nilikuwa naishi Keko. Unanielewa vizuri? Nimepigishwa kwata usiku kucha. Nimeachiliwa saa 12 alfajiri, ndo naenda kutafuta daradara ya kurudi Keko, nasimama saa 3. Usingizi wote, miguu yote inauma na nini, lakini ndo hivyo imetokea. Nikafika pale kwenye daradara, mwenzangu Nesu alikuwa anaishi wapi hata sikumbuki. Mimi nikapanda daradara langu narudi Keko. Nimefika Keko sio saa 2, nimeingia tu ndani, nikaingia bafuni, nikaoga, nikavaa nguo, sijaandaa hata ujumbe. Mimi nilijua kwenye mkesha ule nitaandaa ujumbe wa neno kwa ajili ya kuhubiri kesho. Sikupata muda. Kwa Kwa nimefika saa 2, nimeoga, nikamaliza, nikabeba Biblia, nikamwambia Roho Mtakatifu, unajua yaliyoendelea usiku. Wala hakuna kilichofichika, unajua. Kwani hajui? Ameona. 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 Nikamwambia tu nisaidie. Nikabeba Biblia yangu, nikatafuta notebook la kuzugia, nikabeba na kalamu, nikawahi kwenye stendi ya daradara. Nikapanda daradara, narudi daradara za Mwenge, naenda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nikaenda, nimekaa kwenye daradara yenyewe nikasinzia. Nimesinzia mpaka nasikia konda anasema tumefika Mwenge, Mwenge, Mwenge. Nikakurupuka, nikapanda daradara za kwenda chuo kikuu. Imeshafika saa 3:30. Huko wana praise, wameimba praise, wamemaliza, mhubiri anasubiriwa. Nimepanda, naingia pale chepo ya chuo kikuu cha Dar es Salaam saa 4. Kwa hiyo walishaimba, walishachoka, ni mhubiri anasubiriwa. Nafika, wananipokelea nje wale viongozi. Napelekwa moja kwa moja madhabahuni. Nikasema Mungu wangu, mwaka huu ni wangu. Watu wamejaa ukumbi juu na chini. Nikapelekwa moja kwa moja, nafikishwa pale, nawekwa pale. Nahubiri nini? Nahubiri nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimesimama pale. Hakuna, na wale watu kwa sababu wamenisubiri kwa muda mrefu, hawakuomba hata labda tuabudishe wimbo. Unajua wakati mwingine wahubiri ukiabudisha unazama unapata kitu. Mimi nimepelekwa kavu kavu hivyo hivyo. Nimewekwa pale, wamerudi wamekaa wananitazama. Nikakaa nikafunika macho. Nikaambia watu tusimame. Tusimame nimuombe Mungu kwa ajili ya neno. Sina hata kichwa cha somo, sina hata andiko. Kwa hiyo nikaambia tumuombe Mungu. Walivyosimama nikaanza maombi. Niliomba kama dakika 2. Nilichokiona siku hiyo sijai kukiona. Niliomba Mungu katika jina la Yesu na wakabidhi watu hawa, ewe Roho Mtakatifu. Wakati nasema hivyo, nguvu ya Mungu ilishuka. Watu walianza kuanguka mafungu mafungu. Yaani unasikia kule nyuma wameanguka wa, huku wameanguka wa. Roho Mtakatifu anatembea isivyo kawaida. Ukumbi wote watu wako chini wanalia,
wanaomboleza. Mimi nikashangaa.
Unajua ile hali iliendelea zaidi ya saa 1:30. Nikashindwa, sikuhubiri chochote. Watu wako vile. Baada ya hapo lile wingu lilivyopoa, nikafunga Biblia yangu, nikashuka, nikakaa. Nilivyokaa, yule mwandaji wa kongamano mwenyewe akasimama akasema, tumehudumiwa na Mungu. Tumehudumiwa na Mungu. Alafu mimi nikaaga, nikaondoka, nikapewa na bahasha nono, nikaeka mfukoni, nikarudi zangu Keko. Wakati natoka pale wananisindikiza walivyoniacha. Wakati natembea nikasikia sauti inaongea na mimi, nikasikia mtu ananisemesha, anasema hivi, umeona kilichotokea kwenye ukumbi ule? Nikasema nimeona. Akaniambia umeelewa ni nini? Nikasema sijaelewa. Akaniambia hayo ni matokeo ya kuomba kwa muda mrefu, yamezalisha nguvu iliyosaidia kuweza kurahisisha mambo uliyokuwa unafikiria kwako ni magumu. Nikajua okay, nikadaka kitu, nikaelewa. Kumbe kuomba kwa muda mrefu kunazalisha nguvu ya kutosha kuleta ushindi kwa yale ninayopigania. Nikaidaka hiyo, kuomba kwa muda mrefu kunazalisha nguvu ya kutosha ya kiutawala, nguvu ya kutosha ya kurejesha, nguvu ya kutosha ya kumiliki yote unayoyataka. Na ndio maana kwenye kongamano hili, moja ya kitu nitakachokifundisha na moja ya kitu ambacho jioni ya leo tunataka tumuombe Roho Mtakatifu ashuke ndani yetu ni kutujengea uwezo na stamina ya kuomba kwa muda mrefu, ili tuweze kuzalisha nguvu ya kutosha ya kurejesha haki zetu. Sikiliza, unapungukiwa kwa sababu hujazalisha nguvu ya kutosha ya kuleta haki zako. Unaomba kidogo, Maombi ya saa moja hayatoshi. Upinzani wa Geita sio mdogo. Mimi nimekaa hapa leo ni siku ya 5. Mimi ni mzuri sana kusoma anga. Ili anga nimelielewa na nalijua. Ukiwa mchovu kiroho utabaki hivyo hivyo. Lazima uwe na mikakati ya binafsi ya kuzalisha nguvu ya kutosha. Na hiyo mikakati mojawapo ni lazima ujenge uwezo wa kuomba kwa muda mrefu mpaka jambo unaloshughulika nalo liishe. Hivyo unanielewa? Mungu akanifundisha kitu kubwa sana kupitia huo mkesha wa siku hiyo. Natoka siku hiyo nikaanza kujifunza nitakuwaje muombaji, lakini sio hivyo, nitawezaje kuomba masaa mengi bila kuchoka, lakini sio hivyo tu, nitajengaje uwezo wa kushika ajenda mpaka izae matokeo, lakini sio hivyo tu, nikajifunza kanuni za kutosha ambazo hizo kanuni kwenye ibada ya kesho nitazifundisha, ili tutoke hapa ni majemedari wa vita ambao tukikamata ajenda inazaa matokeo, ambao tukianza kuombea jambo hapa lazima misingi ya Geita itikisike. Sema amina. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Kesho nitaendeleza hii party, sitakuacha hewani. Tunataka tujenge majemedari wa Yesu ambao mkiomba hata kama mchungaji wenu hayupo. Sikiliza, maombi sio issue ya kulazimishana. Maombi ni chakula cha watu waliookoka. Yani hizo ndo anga zetu. Hizo ndo anga zetu. Mimi sehemu ambayo naifurahia kuliko kote ni kuomba. Niweke kuomba hata siku 40, nitanenepa, nitastawi, nitanawiri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba usimame. Naomba usimame. Naomba niishie hapo hewani hewani hivyo hivyo. Naomba usimame. Kesho nitakuzamisha. Utaelewa kusali katika roho ni nini. Utaelewa aina mbalimbali za kuomba na maombi ni nini. Utaelewa ni mambo gani uyafanye ili ujenge nguvu ya kuomba kwa muda mrefu. Utaelewa. Lakini leo nataka tukashughulike na eneo moja, eneo la vita yetu ya kiroho. Leo nataka tushughulike na kila uzito unaozuia usiombe. Na kama unafika sehemu ukianza kuomba unachoka mapema, au wakitangaza kufunga kwako wewe unaona ni jaribu, au ukifika wakati wa maombi unachoka, unasikia kubanwa, tunataka tufungue anga la kuomba kwako. Na tunataka tumuombe Bwana aachilie nguvu ya maombi, maana nyie ndo askari ambao mnataka mpande hewani mrejeshe vilivyo haki yenu. Huwezi ukawa askari kama vita huiwezi. Mungu alirefusha safari ya wana wa Israeli kwa sababu alijua hawajui vita. Safari ya kanisa hili ya kimafanikio inaweza ikarefuka sana kama hatujakomaa kwenye vita ya kiroho, lakini inaweza ikafupishwa sana kama tutakuwa mahodari kwenye vita ya kiroho. Na ndio maana Mungu anatupa kujifunza hivi. Kwa hizi dakika chache zilizosalia, inua mikono yako juu. Chochote kinachozuia maisha ya maombi kwako kitaondoka. Chochote kinachozuia nguvu ya maombi kwako kitaondoka. Hebu sema, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, leo ninasimama kama jemedari wa Yesu mwenye mamlaka kamili ya kiroho. Kwa jina la Yesu ninaamuru sasa kila ufalme uliokamata anga ya maombi, kwa jina la Yesu, achia sasa, achia sasa. Ewe pepo, ewe kuzimu, ewe shetani uliyekaa kwenye anga ya maombi na kuomba kwangu, leo ninakuamuru, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa jina la Yesu. Kila nguvu inayokandamiza maisha yangu ya maombi, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Ninaamuru sasa nguvu ya damu ya Yesu iteketeze falme zote, mamlaka zote, wakuu wa giza wote walioshika maisha ya maombi, nguvu ya maombi ya kanisa letu, Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kila mionzi ya kipepo, ya kichawi, ya majini inayoachiliwa wakati wa maombi tunaiharibu kwa jina la Yesu. Ninaiharibu kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, leo niko hapa, leo niko hapa, ninaomba sasa, ninaomba sasa, unijaze tena, unijaze tena nguvu ya maombi, roho ya maombi, neema ya maombi, ufunuo wa maombi kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, Roho wa maombi, Roho wa nguvu, shuka ndani yangu, shuka ndani yangu na lugha yako na nguvu ya kuomba kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Kila uzito wakati wa maombi, kila uchovu wakati wa maombi, achia, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa napokea nguvu, napokea nguvu, napokea nguvu, napokea nguvu, napokea nguvu, napokea nguvu. Hebu pokea nguvu, hebu pokea nguvu, hebu pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea neema ya kuomba, pokea uwezo wa kuomba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Zile chemichemi za maombi zifunguke ndani yako, zile chemichemi za maombi zifunguke ndani yako, ile kiu ya maombi ifunguke ndani yako, ule uwezo wa maombi ufunguke ndani yako. Hebu omba, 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 nena kwa lugha. Yesu anakujaza, Yesu anakujaza, Yesu anakujaza, Yesu anakujaza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba, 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 omba. Roho wa Bwana anapita, unarejea tena kwenye viwango vipya, unarejea tena kwenye nguvu ya maombi, unarejea tena. Ra ba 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 ba. Ra ba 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 ba. Ra ba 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 ba. Usiyeweza kuomba, pokea uwezo huo, pokea uwezo huo, pokea uwezo huo. Chemichemi za mito ya maombi zibubujike ndani yako. Raka ya ba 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 ba, raka ya ba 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 ba, raka ya ba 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 ba, raka ya ba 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 ba, ra ba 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 ba, ra ba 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 ba. Leo neema ya kuomba irejee, uwezo wa kuomba urejee, nguvu ya maombi irejee kwa kanisa la Bwana, kwa kanisa la Bwana, kwa kanisa la Bwana. Omba, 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 omba. Saka ya baba ba, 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 raka ya baraka. Nani huyo anazuia usiombe kwa muda mrefu? Leo tunamwangusha. Leo unapokea uwezo, leo unapokea nguvu, leo unapokea neema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hapo ulipo, shika mkono wa jirani yako, shika mkono wa jirani yako, shika mkono wa jirani yako, chochea moto, omba naye sasa, omba naye sasa, moto wake kanisa nzima, moto wa maombi, roho ya maombi, roho ya maombi, roho ya vita. Raka ya ba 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 ba, ra ba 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 ba, ra ba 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 ba. Shuka Yesu, shuka Roho Bwana, shuka Roho wa maombi, pita ndani yao, pita ndani yao, pita ndani yao. Mito ya maji ibubujike tena, ibubujike tena. Ndio ninaona nguvu, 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 nguvu. Ra ba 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 ba. Nguvu irejee, nguvu ya maombi, nguvu irejee, nguvu ya maombi, nguvu irejee, nguvu ya maombi. Ndio, ndio, pokea, pokea, pokea. Wewe omba, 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 paza sauti yako. Roho anatembea, Roho anatembea, Roho anatembea. Kaya baba, kaya baba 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 baba. Wewe ni hodari, wewe una nguvu, wewe una uwezo. Mwachie mwenzako sasa, mwachie mwenzako sasa. Hiyo nguvu imeachiliwa kwako. Wewe unaweza, wewe unavuka mipaka, wewe unaenea sana, mipaka yako inavuka. Nguvu ya vita imerejea, uwezo wa vita umerejea, mamlaka ya vita unayo, neema iko juu yako. Ra ba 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 ba, ra ba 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 ba, Sakaya ba ba ba. Ninamwona Yesu anapita, ninamwona Yesu anapita. Yesu anakuinua tena. Wewe ni hodari, wewe sio mnyonge tena. Mambo yamebadilika, mambo yamebadilika, mambo yamebadilika. Ulimwengu wa roho umebadilika. Omba, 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 omba. Karababa, karababa. Naona majira mapya, naona msimu mpya, naona nyakati mpya za kanisa la Penueli kuinuka tena, kung'ara tena, kuinuka tena, kung'ara tena. Ya baba baba baba, ya baba baba baba. Tutaomba, vitaombeka, tutatamka, vitatokea. Nguvu imeachiliwa kwako. Kinywa chako sio cha kawaida, mikono yako sio ya kawaida, maneno yako sio ya kawaida. Ninauona moto juu yako, ninauona moto juu yako, ninaiona mamlaka mabegani mwako imewekwa na Yesu. Umepandishwa cheo, umebadilishwa utambulisho. Kaya baba baba, ya baba baba, ya baba baba. Satatatata, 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 satatatata. Ninaliona jeshi kubwa, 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 ninaliona jeshi la Bwana, ninaona askari wa Bwana, ninaona waliowezeshwa na Bwana, ninaona walioinuliwa na Bwana. Ya baba baba, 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 ya kasaka ya ba, ya kasaka ya ba, ya kasaka ya ba. Yesu, geuza yote yawe mapya, geuza yote yawe mapya, geuza yote yawe mapya. Inua kazi ya mahali hapa, inua kazi ya mahali hapa, inua watu hawa e Bwana, inua watu hawa e Bwana. Madhabahu hii niliyosimama Yesu isiwe ya kawaida tena. Mahali hapa niliposimama Yesu pasiwe pa kawaida tena. Watu hawa niliosimama nao mbele yao wasiwe wa kawaida tena, kwa damu ya Yesu. Ninatamka leo, ninatamka leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea hatua, pokea hatua, pokea hatua, pokea majira mapya, pokea msimu mpya, pokea nyakati mpya. Hama kuingia msimu mpya, hama kuingia majira mapya, hama kwa damu ya Yesu. Kaya ba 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 ba, ya ba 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 ba, sa ta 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 ta, sa ta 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 ta, sa ta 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 ta, ra ba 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 ba, ya ba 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 ba. Kanisa, unaona nini? Ninaona utukufu, ninaona utukufu, ninaona utukufu, ninaona utukufu. Yesu ameshuka, Yesu ameshuka, Yesu ameshuka, Yesu ameshuka. Ya ba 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 ba, ya ba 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 ba. Oh, sa ta ta ta, sa ta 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 ta, sa ta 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 ta, sa ta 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 ta, sa ta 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 ta. Kila mtu aombe, kila mtu aombe, kila mtu aombe. Sa ta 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 ta, sa ta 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 ta, Ni wewe Yesu, ni wewe Yesu unayetenda haya, ni wewe Yesu umeamua kuwapa ufalme, ni wewe Yesu umeamua kuliinua kanisa hili, ni wewe Yesu umeamua kuwapa hatua mpya, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu. Nami ninawapiga chapa ya kutokuwa wa kawaida tena. Sakakakaka, sakakakaka, satatatata, karabababa. Hebu sogea mbele kanisa zima, sogea mbele kanisa zima. Ninasikia sauti inaniambia leo tunahama, leo tunachora mstari, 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 leo tunachora mstari. Kaya ba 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 ra ba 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 ra ba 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 ra ba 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 ra ba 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 ra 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 ba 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 sakayaba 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 satatata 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 ra ba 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 ra ba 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 ra ba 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 ya ra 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 ya ra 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 sakakaka sakakakaka ra ba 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 ra ba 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 ba. Leo tunachora mstari, tunavuka ukawaida, tunavuka ukawaida, tunavuka ukawaida, vuka ukawaida, vuka ukawaida. Sakayaba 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 ra ba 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 ra ba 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 ya ba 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 ya ba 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 ya ba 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 sakayaba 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 sakayaba. Kila hali kuachia, kila hali kuachia. Sakayaba sakayaba sakayaba. Vuka ukawaida, vuka ukawaida, vuka ukawaida, vuka ukawaida. Tunaingia mbinguni, tunaingia kwenye msimu mpya, tunaingia kwenye majira mapya. Kafa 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 ya ba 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 ba. Ah! Ah! Sakakaka sakakakaka pa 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 pa. Kuna jambo linafanyika. Hiyo ni shift ya kiroho, shift ya kiroho, shift ya kiroho, shift ya kiroho. Majira mapya, nyakati mpya, mamlaka mpya, nguvu ya maombi mpya. Saka pa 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 ra pa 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 ya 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 pa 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 saka ya pa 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 pa. Ndio, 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 ndio. Saya pa saya pa saya pa saya pa saya pa. Rakakaka rakakakaka rakakakaka rakakakaka. Mungu anawathibitisha leo, Mungu anawathibitisha leo. Mmekubaliwa na Bwana, mmeinuliwa na Bwana, mipaka yenu inapanuka, nyota zenu zinang'ara. Sakayaba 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 satatatata satatatata. Sa opa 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 opa. Yesu ameshuka, Roho Bwana ameshuka. Sisi hatuna cha kufanya. Roho Bwana ameshuka, hatuna cha kufanya. Pa, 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 pa. Zama kwenye wingu hilo, zama kwenye wingu hilo. Kuna watu wanageuzwa, kuna watu wanageuzwa, kuna watu wanaongezewa mamlaka, kuna watu wanaongezewa uwezo, kuna watu wanageuzwa. Rakayaba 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 rakapapapapa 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 papapapapa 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 rakakaka satayara ya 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 papapapa ya ra Sakayapa, sakayapa. Wewe jimimina kwa Yesu, kuna jambo jipya. Ukawaida unaondoka, ukawaida unaondoka. Yesu anatugeuzia utambulisho leo. Leo tunatambulika kivingine, leo tunainuliwa tena. Sakayapa, raba, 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 sanda, saka, yaka, seteta, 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 raba, baba, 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 saka yapa, saka yapa, oh, saka, pokea, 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 vuka ukawaida, vuka mstari wa kuonewa, vuka mstari wa kukandamizwa, vuka mstari wa magonjwa, vuka mstari wa hasara, vuka mstari wa madeni.
Vuka mstari huo.
Rabababa, vuka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaona mkono wa Yesu unakuvusha huo mstari, unakuvusha huo mstari. Yakatatata, hatua zako za kiroho zinaachiliwa sasa, zinaachiliwa sasa. Bahari walikoshika hatua zako za kiroho, ninaamuru ziachiwe, ninaamuru ziachiwe, ninaamuru ziachiwe, ninaamuru ziachiwe, ninaamuru ziachiwe kwa damu ya Yesu. Ninaamuru ziachiwe kwa jina la Yesu. Mahali walikokamata mafanikio yako, mng'aro wako, ninaamuru viachiwe leo kwa damu ya Yesu, leo kwa damu ya Yesu, leo kwa damu ya Yesu, leo kwa damu ya Yesu. Kaya ba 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 ba. Ninatamka urejesho, ninatamka urejesho, ninatamka urejesho, ninatamka urejesho, ninatamka urejesho wa vyote vilivyo haki yako kwa damu ya Yesu. Rakayaba, vuka vikwazo, vuka upinzani, vuka nguvu za giza, vuka, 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 vuka uenee, vuka utawale, vuka umiliki. Naongea na wewe Penueli, naongea na wewe Penueli kwenye ulimwengu wa roho. Vuka vikwazo, vuka vizuizi, vuka mipaka ya kipepo, vuka masengenyo, vuka enea, vuka enea, vuka enea kwa damu ya Yesu. Seka kaka, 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 seka kaka papa. Yaba saka yaba, yaba saka yaba, yaba saka yaba. Ninaona majemedari wa Yesu. Yaba ba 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 ba, yaba ba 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 ba, yaba ba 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 ba. Ni kweli, ni kweli, ametenda Bwana, ametenda Bwana, ametuvusha tena, amekupigania tena. Ya ba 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 ba, ya ba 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 ba, ya ba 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 ba, saka ya ba ba ba, raka ya ba, raka ya ba, raka ya ba, nyota yako ing'are. Raka ya ba ba ba. Ndio, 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 ndio. Ulimwengu wa roho umeachia, ulimwengu wa roho umeachia. Tunavuka mpaka ng'ambo, tunavuka mpaka Kanaani yetu, tunaingia, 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 tunaingia. Kanisa tumevuka, kanisa tumevuka. Yaka pa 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 pa, yaka pa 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 pa, ya ba pa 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 pa, saka ya ba, saka ya ba, saka ya ba ba ba, rakatatata, rikakaka, setatata, hopa pa, sekakaka, sakakaka. Ni kweli Bwana, ni kweli Bwana. Sekaka. Ninauona upya, ninaona nyakati mpya, ninaona majira mapya, ninaona watu wana vyeo vipya vya kiroho, watu wana utambulisho mpya wa kiroho, watu wana mamlaka mpya za kiroho, wana nguvu mpya za kiroho. Sasa hivi ukiamuru mambo yataamurika.
Bosaya Ikandarabashakatalamanarabinabo Yandarabali Aramianabo Sakatalamanarabababoshaya Indarabaliramakanamanarabosaya Karamashakalamanarabababoriamaya Iriamasukalamanarabababora Iriamashamakaya Yamanarabababoriandarabaliramakaya Amasakalamanarabababoriamaya Ikalamanarabab Shandarabakai Loria masakatalamanarabababoshai Ikandarabaliramakanamanarabababosai Katika jina la Yesu. Bwana, kwa sababu ya neema yako. Sante Bwana kwa nguvu yako. Sante Bwana kwa uaminifu wako. Aramashata la mayanda rarabikonama yamasakatala manarabinabo. Katika jina la Yesu, amen. Subiri, acha makofi kwanza. Katika kitabu cha Nehemia sura ile ya 9, baada ya mtumishi wa Bwana kuhani Joshua kusema, watu waliweka agano, na nimesikia moyoni mwangu kwamba tuweke agano la kuomba. Kanisa hili tulianza kwa kuomba, na maombi ndio yamefanya hata tumefika hapa tulipofika, na tuko kwenye wakati wa kuomba urejesho. Siku za karibuni tumekuwa wavivu sana wa kuomba, kwa kiwango ambacho hata asubuhi unakuta watu wachache sana kanisani, 20, leo tulikuwa 30. Bwana ameanza kuturudishia nywele zetu. Lakini nimesikia moyoni mwangu kuanzia kesho asubuhi alfajiri tutaanza maombi saa 10 mpaka saa 12. Tunaanza na mazoezi. Tunaanza saa 10. Kesho ni siku ya Ijumaa, itakuwa siku ya mwisho kwa wiki hii, lakini tutaendelea hivyo mpaka tukamaliza kongamano hili. Tutakutana hapa kila siku saa 10 alfajiri. Nataka wale watu ambao wanasema mimi nimeamua, nataka Mungu anirejeshee nywele zangu na nguvu zangu kama Samson, wabaki madhabahuni. Wale ambao wanasema mimi siwezi, warudi kwenye viti. Wale wanaosema mimi nataka Bwana anirudishie nguvu zangu za kiroho, nyota zangu zikae pale, baki madhabahuni. Wale wanasema mimi siwezi kufanya hayo maombi, hata nikiwa nyumbani siwezi, rudi kwenye kiti. Natafuta watu ambao wako tayari. Kama hauko tayari, rudi kwenye kiti. Hili agano ni hatari. Hii ni hatari. Hii ni hatari. Huwezi kabisa kuomba hayo maombi ya masaa mawili. Na nikuhakikishie, usipoomba utapigwa na majini. Hili ni agano, tunafanya agano na madhabahu. Mungu akisema tunafanya hapo hapo, wala hatusubiri kesho. Unasema mimi siwezi. Na ikiwa una miaka chini ya 45 utakuja kanisani lazima. Hautakuja, rudi kule nyuma. Sitaki kwenda. Mungu ameniambia ninatembea na watu ambao hawako tayari kutembea na mimi. Haya ni mageuzi. Nataka watu wawili walio tayari kuwa washirika wa kanisa hili. Wengine unaweza kuondoka ukatafuta kanisa jingine. Mungu ana watu kwa ajili ya Geita yenye mamlaka. Sasa kama uko tayari, inua mikono yako juu, tumuombe Bwana atupe neema. Maana hata mimi siwezi. Ila tunaanza kesho saa 10 alfajiri. Tunaanza. Kumbe hapa ndiko tunakopigiwa. Kumbe hapa ndiko tunakopigiwa hapa. Weka mikono juu. Sema Bwana Yesu. Sema kwa imani. Sema Bwana Yesu, neno ulilolisema nimelisikia, na neno hili nimeliamini.
Kwamba latoka kwako. Sasa Bwana, nimefanya maamuzi kutoka ndani ya moyo wangu kwamba nitaomba kila siku kuanzia kesho saa 10 alfajiri kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, kwa nguvu za kibinadamu mimi siwezi, na ndiyo maana nimeamua nitaingia rohoni, na kuanzia kesho nitafanya zaidi ya kawaida kwa jina la Yesu. Amen. Nenda kachukue sadaka yako uambatanishe na agano lako. Tunapigwa kwa sababu ya ujinga tu.